Nasema hivi, si mmezoea kuiba. Sasa mimi mlioniibia kwenye hii kamba, nitakachokifanya hamtakuja kunisahau nyinyi mbuzi. Taarifa juu, situmii redio, TV wala simu. Kama amezoea kuiba nguo za watu, sasa mimi alipoingia kichaka sio. Nitamloga kuanzia yeye na ukoo wake, hata kama walikufa. Mbwa wewe. Unaniibia mimi?
Kwa jirani yangu nakujua vizuri. Mbona bwana? Unabaki leo unabweka kote watu wanakusikia wote.
Na unisikie, si nimeibiwa?
Ah. Mimi nakuelekeza kwa umakini hapa, mimi mwizi wako mimi namjua.
Hey! Hey! Mungu wa Yakobo. Haya, nielekeze.
Tangaza ofa, unanipa shilingi ngapi?
Mimi Mungu wa Yakobo ananiona, nitakupa bata hao watatu na wafuga huko nyuma.
Na huo mkweli, na in fact kwa macho yangu mimi nimemuona mwizi wako wewe alikuibia wewe ni waziri.
Ha! Ah!
Unapata tabu, unahangaika
Waziri ndiyo mwizi, waziri ndiyo mwizi, waziri, waziri.
Jamani, kuna habari gani hapo?
Ah.
Mbona mataja mawaziri?
Kijana huko mtaa 699 huko ulipokuwepo over. Nadhani sauti ulisikia kama jogoo. Nasema hivi, waziri ndiyo mwizi.
Hii. Mbona hawa waziri wankuwa hivi? Kila siku wanatumbulia lakini hawakomi.
Hey.
Juzi hapa yule waziri nanili yule waziri nanili yule wa mchupa chupa yule katumbuliwa. Ukiachana waziri huyo, kuna waziri mwingine nyuma hapo pia naye alitumbuliwa. Lakini mbona hawakuwa hivyo, hawakomi?
Hivi unajua tunachokizungumzia hapa ama ni waziri gani mister? Tunayemzungumzia hapa waziri. Sawa mister?
Hata waziri huyo hapa si kufumbiwa macho, lazima ashtakiwe. Kwani ndo nani? Ni nani?
We Mpemba, sikiza vizuri. Huyu bwana kaibua nguo zake na waziri. Huyu waziri Kombo huyu. Huyu mama wa mama.
Wa mama sikujua.
Waziri Kombo.